Fimbo ya rais wa zamani wa Kenya hayati Daniel Arap Moi ilitengenezwa kwa pembe za ndovu na dhahabu na kupewa jina la fimbo ya Nyayo. Ilijulikana sana kama ishara ya nguvu, uongozi na mshikamano wa kitaifa. Mzee Moi hakuwahi kutokea katika kazi yoyote ndani na nje ya nchi bila fimbo yake, na alipopanda jukwani aliitumia kupungia umati wa watu, huku wachambuzi wakisema fimbo hiyo ilikuwa ishara ya nguvu na mamlaka aliyopewa kutoka kwa jamii yake. Mwaka 1981 alikataa kuonekana kwenye hafla ya Malkia huko Australia bila fimbo yake ambayo kwa wakati huo ilikuwa imevunjika. Fimbo ya Nyayo ilijitengenezea alama yake katika historia na nyimbo za kizalendo ziliimbwa juu yake. Ilikuwa maarufu sana kiasi kwamba iliwekwa nyuma ya noti za Kenya, Kenya shilling 200 na Kenya shilling 100 zilizokuwa na picha ya Moi mbele yake. Fimbo hiyo pia inaaminika kuashiria maono ambayo Moi alikuwa nayo kwa Wakenya mwaka 1970 na mwaka 1980. Moi si rais wa kwanza kwa ukanda wa Afrika Mashariki kutembea na fimbo. Itakumbukwa pia muasisi wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Nyerere alikuwa akitembea na fimbo. Hizi ni update kutokea Uhondo TV na mimi naitwa Fadhili Komba. Kitu cha msingi ni kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari kubwa ambayo tunakusogezea.